Kutokana na mwelekeo wa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwa maeneo manane yaliyoahirishiwa chaguzi zao kwa sababu kadhaa yataandaa chaguzi hizo tarehe 29 mwezi huu wa Agosti.
Have agreed that we shall hold the postponed elections on the 29th of this month. That's next Monday. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The commission has already prepared, the ballot materials are already here.
Waziri wa Elimu Magoha akaeleza shule katika maeneo yale ambako chaguzi zitaendelezwa zitasalia kufungwa, japo zile za malazi wanafunzi hawatahitajika kwenda nyumbani.
Ones, but the ones that concern us in education mostly are the big ones in Kakamega and Mombasa. We have agreed, having consulted Mr. Chebukati and Mr. Hussein Marjan, that as far as the polling centers are concerned, we are happy to allow them to use our facilities in both primary and secondary schools. But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and the press release will be coming shortly to say so as a government, that the boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in the boarding houses, in the fields and the libraries.
Na kuwa wale wanafunzi wa shule za kutwa watakuwa nyumbani angalau kwa siku moja kwa zoezi kukamilika na kurejea kesho yake.
As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday the 30th. For those mixed schools, I'm told that there are a few schools which are both boarding and day. The same will apply. The day scholars should remain at home for that Monday, report the following day.
Kura za ugavana kaunti ya Kakamega na Mombasa, kura za umbunge Kitui Rural kaunti ya Kitui, Kacheliba, Pokoti Kusini kaunti ya West Pokot, Rongai kaunti ya Nakuru na wadi za Nyaki Kaskazini kaunti ya Meru na Kwa Njenga Nairobi ndio maeneo ya kurejea kura tarehe 29 Agosti.
Hiyo.
Quinton Musyoka, Undugu TV.